Ni siku nyingine tena, karibu tuweze kufahamishana. Kama unafahamu na kuweza ufahamu, kama ufahamu unaongeza ufahamu wako zaidi kile ambacho ulikuwa ukifahamu, basi leo unakifahamu. Huenda ni propaganda ambazo zipo mtaani na dhana ambazo zipo mtaani juu ya jambo fulani, na wengine hawajui ni kwa nini, na sisi tumepokea kama dhana, tumeendelea kuishi nao, lakini hatujui sababu hasa ni nini. Lakini leo tutajikita kwenye jambo moja ambalo linaweza likawa gumu, lakini talifanya iliyo jepesi kwenye namna ambavyo tunazungumza. Kuna dhana iliyopo ya mauzauza ikihusisha namba 13 ama mikosi, wanaovaa namba hiyo ama wanaopata namba hiyo ama waliozaliwa tarehe hiyo. Huenda umechukulia ni namba tu kama ilivyo namba zingine, lakini ukizama zaidi utagundua hii ni namba ina mauzauza yake, kila mmoja akichambua kwa namna ambavyo anaona yeye. Neno propaganda hapa limeunganishwa na aina kuu tatu za propaganda. Kuna propaganda nyeusi, kuna propaganda nyeupe na kuna propaganda kijivu. Sasa tutaenda kuangalia moja baada ya nyingine kuhusu namba 13. Najua ulishawahi kujiuliza kwa nini ukienda nyumba yoyote ile ya kulala wageni hakuna namba 13. Sababu hasa ni nini kutokuwepo kwa namba hiyo? Utakuta 12A ama 12B. Kwa nini watu wanaiogopa namba 13? Kwa nini watu waliozaliwa tarehe 13 wanaunganishwa na kuwa na dhana potofu ya kuwa na mikosi? Leo tutaangazia kwa kina juu ya namba hii 13. Namba 12 inasemekana tangu kale ni namba kamilifu, na ndio maana hata miezi ni 12, wanafunzi ni 12, makabila ya Israeli ni 12, watoto wa Yakobo ni 12, dazani ya vitu ni 12, hata futi moja ina nchi 12 na kadhalika. Namba inayofuatia na mikosi ni 13. Ni utafiti tu mdogo ambao unaweza ukafanya kichwani kwako na wewe ukabaini. Kwenye maisha yangu ya kutazama soka sijawahi kumuona mchezaji mwenye jezi namba 13. Mtanisaidia. Naendelea kukusanya taarifa na kuona kwamba hili jambo huenda lina maana ndani yake. Hata hivyo, timu angalau za soka kama Liverpool na Arsenal zimeshaondoka kabisa na namba 13 miongoni mwa namba jezi zao. Hata kama ulikuwa unaivaa alikotoka, ukifika Anfield ni mwiko kuivaa jezi namba 13. Kwenye biashara vipi? Kibiashara pia tarehe 13 inahusishwa kuwa ndio siku ya kutoa sadaka kwa mizimu. Mara nyingi siku hii inakuwa haina faida kwao, mauzo yanashuka kiasi kikubwa sana. Inatajwa hivyo. Kwenye siti ama wale wanaosafiri kwenye usafiri, mara nyingi watu wenye nguvu za giza inatajwa hawawezi kukaa kwenye siti namba 13. Wengi wanaikwepa. Nikwambie tu, fukunyua utagundua kuwa wafanyakazi maofisini kuanzia siku ya 13 wanasema kuna kuaga na nuksi na mafarakano hapa na pale kila ifikapo tarehe 13. Kuna propaganda nyingine ama dhana nyingine, conspiracies. Ukienda mahospitalini wanasema kwamba kitanda namba 13 kinachukua sana uhai wa watu. Kwa wale wenye nguvu za giza, huwezi kumlaza kwenye kitanda hicho, yuko radhi akaugulie nyumbani au ahame kitanda kuliko kulala kwenye kitanda namba 13. Yasemekana karibia hoteli zote duniani hakuna chumba namba 13. Badala yake wanaweka chumba namba 12A ama namba 12B. Wanasema pia China na Amerika hakuna gorofa lenye floor ya 13. Wanaruka kutoka 12 hadi 14. Ni kinadharia tu. Kule Ujerumani yasemekana kwamba hawatumii namba 13 hata kama wewe ukiwa umezaliwa tarehe 13 ama jina lako lina herufi 13, inatajwa kwamba ujichunguze vizuri. Kwa waliosafiri na ndege hasa kutoka taifa moja kwenda taifa nyingine, mtakuwa mashuhuda. Kuna nini kwenye chumba namba 13 kwenye ndege? Hiyo ni dhana iliyopo, lakini inatajwa wengi wao kwamba chumba namba 13 kwenye ndege kama kipo kinafungwa ama wakati mwingine hakipo kabisa. Sababu ni nini?
Ikanifanya niendelee kufanya uchunguzi wangu kubaini kuna nini. Gazeti moja maarufu nchini Marekani liliwahi kuzama zaidi kwenye ndoa zilizofungwa tarehe 13. Hapo utatabiri waligundua nini? Sitaki niseme sana. Walipozama walichokigundua walikigundua. Inatajwa kuwa moja ya mission kubwa ambazo zimeshindwa na zilifeli duniani ni ile ya Apollo 13. Yasemekana chakula cha mwisho cha Pasaka ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 13 kati ya Yesu Kristo na wanafunzi wake. Hata chakula kulikuwa na watu 13, na inatajwa na aliyekalia siti namba 13 alikuwa ni Yuda. Hata wazee wa Babonye wanasadikika kwamba namba 13 ni mikosi, na ndio maana hawajatoa toleo la Microsoft namba 13. Kama nikizama zaidi kwenye kumbukumbu, inatajwa kwamba hiyo ni dhana ya kuogofya juu ya namba 13. Kuna dhana nyingine ya propaganda kwamba namba 13 ni ya bahati. Wachezaji wa kamari wengi nchini Italy wanaichukulia namba 13 kama ni namba ya bahati katika kula fedha nyingi. Hata hivyo, sio kwa wanaobeti nchini Uingereza. Wanariadha wengi wamehusishwa na namba 13 kama namba ya bahati na huiweka kwenye jezi zao. Mathalan, wanariadha kama Wilt Chamberlain, Alex Rodriguez na Pavel Datsyuk. Kadhalika wapo wanasoka wengi waliong'aa kwenye duru la kimataifa na jezi namba 13. Kuna mmoja aliyoitwa Thomas Muller aliyeshinda kombe la dunia na Michael Ballack. Kuna nini kwenye namba 13? Wanasema ukienda nyumba za kulala wageni huikuti hii namba. Na kwenye nchi zingine watoto waliozaliwa tarehe 13 miaka hiyo ya nyuma walikuwa wanafichwa juu ya kuzaliwa kwenye tarehe hiyo. Wengi walionekana kuwa ni watu wenye nguvu, tena nguvu kubwa ya ajabu. Sababu ni nini? Kwa nini namba 13 inaogopwa? Imebainika kwamba ni dhana, na kama ni dhana, watu wameishi na dhana. Wengi wakasema wakaikwepa tarehe ya kufunga ndoa ya tarehe 13, wakaisogeza mbele, na hata aliyezaliwa tarehe 13 walificha na kusema amezaliwa tarehe 12 ama 14. Sababu mimi na wewe nitaendelea kuchimba kwa kina kufahamu kwa nini. Evarist Kivuyo, mjukuu wa Mzee Kankara.